We boya nini? Ah. We dogo, wewe dogo.
Nazidi wizi.
Nasemaje?
Nazidi wizi.
Hi? Ah, na watoto wengine sio mzaliwa juma ngapi? Ah. Hela za usingizi nini yote imepotea. Asa kwa kukomoa mimi nalala hivi sasa. Tuone. Ah. Yaani wala ilaliki. Ah.
Hata naamini wapi? Wamesha nikakuweza?
Afu nyinyi ndio mnatumatuma watoto kuja kunichezea mchezo wa ajabu hapa.
Hata naamini wapi?
Vipi kaka?
Fresh karibu.
Mbona kama macho yenyewe naona kama na nani?
Mbona umetandika mkeka alafu uko peke yako nje unaongea ongea, kwani una tatizo gani?
Ah, mimi nilikuwa nimepitia nasingiza hapa kidogo umeona. Wewe mtoto wa mzee nani? Mtoto wa mzee Amadi hapo nani pale juu. Amepita hapa kanipiga kiboko. Oh, mwanangu anazingua.
Kwani nini chenyewe hicho? Mbona sielewi?
Sasa wewe sister wewe huoni kwa uelewi hiyo vipi?
Umekutana na ajali gani?
Si kama nilivyokuambia kwenye simu kwamba jana wakati napiga dili zangu hapo juu hapo pale karibu na kwa mwenyekiti pale. Pale ni wakati nipo chimbo pale.
Mwezi.
Sio mwesi bana na wewe.
Ah, nilizo maskani.
Maskani.
Ah, sawa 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 sawa.
Maskani kwangu pale, umeona? Si akajipendekeza Mpemba, nikamchukua nikamweka kwenye V. Nikamweka kwenye V. Nikaingia mfukoni nikatoka na michuzi.
Wa sadaka?
Sio mchuzi wa sadaka.
Eh.
Ninavyozungumzia mchuzi hela.
Ah, nilikuwa nadhani wa sadaka.
Umeona? Michuzi hela, umeona?
Ah,
Wewe kula kula wewe.
ah, ah.
Nikaingia mfukoni kutoka na michuzi, umeona? Ah, tulia basi.
He. Mimi mume wangu si unaona mtu anapopata shida afu tena unaona mbona wewe una uchungu wewe hauna huruma?
Nilikuwa nadhani ametuwekitia ameweka boga.
Ongea na mbwa wako. Sister, ongea na mbwa wako. Si unamuona hivyo? Tulia basi na wewe.
Sasa unamuumiza mwenzio unavyofanya, si unamwona hali yake hiyo bwana.
Hizo naweza nikajiongelea mimi mwenyewe kama mimi mbwa.
Ukajiongelea wewe mwenyewe si unamuumiza.
Basi umeona? Kwa hiyo baada ya kupiga ile dili mimi nimelala, asubuhi nimeamka ndo nakuta hivi.
Kikombole hili la gapi la binivu yani. Sio umeamka tu umelikuta.
Mimi nimeamka tu nimekuta hivi.
Unakumbuka kaka nilichokuwa nakwambia? Kila siku nakwambia tabia yako unabakabaka sijui wa mbiti wa watu. Mtaani kila kitu wewe tu ukifanya hivyo. Ndio maana leo nimekuta watu wanafuraha furaha mabuchani sijui wanaenda sijui chochoroni. Kumbe hali yako iko hivi. Kaka si unaona? Haya sasa vitu ndani umeweza kuuza. TV umeuza, deki uliuza na nguo zangu zote umeuza. Sasa hali hii sijui utafanyaje? Hela ulizokuwa unapola watu zile kachukua sasa tukakuuguzia.
Sasa sister, hilo sio swala la kunilaumu tena, umeona? Mimi nimekupigia simu ya dada yangu na wewe shemeji yangu.
Ah, leo unanijua mimi shemeji.
Shemeji yangu.
Baada ya kukukuta eh?
Amenikuta.
Ah.
Muje hapa tuzungumzie kuhusiana na hili swala tunafanyaje. Sasa tena mkianza kunilaumu.
Na ulivyokuwa unamvua mvua viatu vile unamvua nguo sijui unamfanya nini unamsaula sijui nini wewe unamwona wa thamani eh?
Ah, ah. Mimi hapa shemeji yangu nisikufiche.
Ah.
Mimi hapa kiroho safi. Mimi na wewe yote ulionitendea yale nimempelekea Allah.
Mungu.
Ehe. Ehe.
Sema na mimi sina kinyongo naye, yaani sina kinyongo na wewe.
Eh. Eh. Sawa.
Yale yote niliyokutendea nimwachia malaika.
Ah, sawa sawa.
Wewe mwachia Mungu, mimi nimwachia malaika.
Basi haina makalakatizo. Ila mke wangu, ili tatizo ili msidanganyana hapa ushauri kusema hospitali, yani hii hapa lazima iwe kwa mganga wa kienyeji.
Kumbe wapi? Ah.
Alafu unajua nyinyi mawazo yenu yanafanana fanana. Unajua wifi yako amekuja hapa na anaanza kuzungumzia sijui masuala ya mganga, anasema sijui kuna mganga wapi huku juu, sijui anamuita nani, sijui jina lile.
Yuvo anamuita yule witch doctor sijui mganga anamuita Songwe.
Wewe ulimjuaje wewe?
Eh?
Kumbe mume wangu shirikina, ulimjuaje kama kuna mganga?
Hamna, sio hivyo. Yaani panya mle dukani walikuwa wanasumbua kweli muda mwingine. Sasa nikaenda nikawaloga huko, wamesahau kupita pale dukani mpaka leo.
Yaani mume wangu wewe, kumbe una tabia chafu wewe. Kakangu, si umemuona ana tabia chafu huyu?
Hamna. Alafu sasa mke
Nini?
Nikamwambia ongea naye.
wangu kweli ni jasiri, aacha asili.
Nini?
Si unaona mambo haya?
Sasa ni tabia gani hiyo na wewe? Eh? Hapa tunasema nini na unafanya nini?
Anatembea hata.
Na wewe unaotamani tena mfuko wangu na ndani ya ugonjwa kama huu.
Sasa usiguse basi.
Na wewe bwana usinani bwana unamuumiza mwenzio.
Ila yeye aniingizege mfukoni.
Ah, wewe uone kama unamuumiza.
Sasa Mimi hapa niko lazi, haya mambo yote yanaweza yakapita muda si mrefu, lakini sasa tuangalie uzima wa huyu. Mimi bwana niko lazi, huyu kesho nitakubali mimi dukani kwangu kule nimwacha nimeibie ibie ili wewe mimi kesho niende kwanza huko kwa mganga tukaangalia utaratibu wa hii issue.
Wewe mume wangu. Kwa hiyo mimi nakuibia eh?
Hamna tu.
Kaka si unamsikia anavyosema huyu?
Mimi ndio kwamba ngoja
Kwa hiyo mimi nakuibia kila siku eh?
Hamna.
Nimshughulikie.
Ah, kaka si unaumwa unamshughulikiaje? Hali yenyewe ndio hivyo, unadhani tena una mwendo hapo?
Kama nimshughulikie niambie, maana simuelewi.
Ah ah. Hivyo hali ulivyokuwa nayo unadhani unatoka tena hapo. Ila mume wangu sipendi tabia kuniambia mimi nadokoa dokoa dukani, mimi sipendi.
Basi wewe atakuisha hayo.
Tabia gani?
Sasa bwana shemeji, hapa jiandae kesho.
Au sio?
Ehe, kesho hapa inabidi mimi nikukuta asubuhi. Sio nikukuta huku.
Ah, utanikuta. Na mimi nikipona mambo yote, yani nikipona naacha.
Ehe, Unakuwa mwema.
Nakuwa mtu mwema.
Sawa.
Kweli kaka yangu, yani Mungu akikuwekea pesa ukipona tu haya mambo uache. Eh?
Naacha sister.
Sasa
Uone sasa hivyo wewe hapo utembei, una hili wala liwe, upo tu, unajisikiaje?
una hela ya kula?
Hela ya kula sina, hapa na buku tatu tu.
Eh? Buku tatu. Ah, kwa muda wa siku hizi itakutosha nyingi hiyo.
3,000.
Eh. Eh. Ila sasa mi naenda.
Ngoja kwanza.
Eh.
Una buku hapo?
Ah, buku mimi sina. Hiyo hiyo 3,000 itakutosha.
Buku.
Ila sema nini? 1,000 hiyo inabidi ukanunue bangi.
Aya, kweli.
Ehe, alafu 2,000 tafuta wanakouza viloba.
Aya, unajua sister, mimi shemeji namkubali kishenzi yani.
Eh.
Wewe unamkubali anaongea wewe mambo gani, anaongea ujinga.
Ehe.
Wewe mwenzio anakuua hivyo akanunua kiroba sijui nini bangi vizuri hivyo.
Viloba, bangi, umeona?
Ehe. Eh.
Yaani huyu ana mawazo kweli yani.
Eh, kwa 3,000 inakuwa inatosha.
Afu mume wangu wewe.
Alafu kesho asubuhi mimi nakukuta ndani humo umekauka. Ugali usile.
Kweli.
Afu mume wangu wewe tabia hiyo sipendi.
Eh. Eh.
Aya, da, yaani shemeji yangu jembe kishenzi yani.
Mwenzio anakuua hivyo nani unamwambia jembe jembe nini hapa? Afu mume wangu tabia hiyo sipendi. Baada ya kumshauri vitu vizuri akanunua kiroba sijui nini hivyo vyote vihatarishi hivyo.
Sasa unataka achelewe kufa na homa hii?
Sasa akifa mimi nitabaki na nani?
Kwa nataka mimi nife.
Ah ah.
Eh?
Ah ah.
Hasa unavyosema masala kuchelewa kufa vipi?
Ah ah.
Alafu
Yaani nimesema hivi bila kuwe kupata vitu hivyo unaweza ukava. Maana tayari umeshazoea.
hapo sahihi mwanangu, hapo sahihi.
Eh, mimi nataka nikuzike mapema.
Alafu mimi nibaki na nani?
Sijasikia vizuri umesema?
Sipendi mume wangu hivyo.
Yaani nataka nisikuzike mapema.
Ah, barida.
Eh, barida yani.
Basi sister ndo hivyo yani kesho hiyo tufanyie kesho mimi twende yali mimi tayari nishaichoka.
Eh. Basi haina makalakatizo.
Maana dili zangu.
Twende na wewe kule dukani maana niliegesha tu.
Haya kaka, mimi ngoja niende.
Basi poa sister, haina neno.
Tuombe Mwenyezi Mungu atuweke subira kesho asubuhi mimi nitabaki kule dukani, afu nitafunga alafu mtakuja na shemeji yako mtaenda huko kwa mganga huko wapi.
Ah, basi poa.
Sema upanga na kiatu hiki nalizi mapema.
Ah ah, wewe panga iache najilinda hiyo.
Ah ah, ile hapa utakuja kuikuta dukani baada ya kupona.
Ah?
Eh, maana nalizi kabisa, maana wewe najua kesho nzima.
Asa nachukua panga mimi najilinda.
Ndio vizuri upanga hilo, maana ndio kufanya uwe tabia chafu chafu hiyo panga hilo na viatu bora bebe tu. Na mume wangu baada ya kuchukua hivyo kwa jikoni unaondoka navyo.
Nyumbani tu nataka atapokufa mimi hiyo ni milizi kabisa.
Hapa sasa hivi jua lishakuwa kali. Ngoja kwanza nihamie kule kwenye mwembe.